Hizi ni habari kutoka mashinani. Jina langu ni Lamech Aungo. Wakili Fred Ngatia anaendelea kujitetea mbele ya kamati ya JSC huku akisema kwamba yeye ni mtu mwenye maadili na mweledi wa masuala ya katiba. Ngatia anajivunia tajriba ya zaidi ya miaka 40 katika masuala ya sheria. Akihojiwa na kamati ya JSC, Ngatia amesema kwamba uwezo wake unatokana na unyenyekevu wake na uaminifu katika katiba na sheria zote. Iwapo Ngatia atachaguliwa, atakuwa jaji wa tatu wa mahakama ya juu chini ya mwongozo wa katiba 2010. Tukiachana na hayo ni kwamba kizungumkuti kimeshuhudiwa kati ya kamati ya masuala ya katiba ya seneti na ile ya bunge la kitaifa. Hii ni baada ya kamati ya bunge kupendekeza kwamba ripoti ya BBI ipitishwe katika bunge na seneti bila mchango wowote kutoka kwa wawakilishi. Kamati ya seneti ikiongozwa na Seneta James Orengo na Seneta Okong'o Omogeni imesisitiza kwamba wawakilishi lazima wawe na nafasi ya kuchangia katika ripoti hiyo kabla ya kuipitisha. Aidha, kamati hizi zimewaalika wataalamu wa masuala ya katiba kuwashauri kuhusu ripoti hii na njia mwafaka ya kufuata kabla ya kuipitisha. Kwingineko ni kwamba maafisa wawili wa polisi na wananchi watatu walijeruhiwa usiku wa kuamkia leo katika ajali ya barabara iliyohusisha lori moja na gari la polisi katika barabara kuu ya Thika. Polisi hao walikuwa wameweka vizuizi katika barabara hiyo ili kuhakikisha maagizo ya kafyu yaliyotolewa na rais yanafuatwa. Katika kisa kingine ni kwamba OCS wa Pangani Samir Yunas aligongwa na bodaboda katika kizuizi kimoja. Ajali hiyo ilimwacha na majeraha mabaya kichwani, lakini yuko katika hali salama hospitalini. Na katika spoti ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Michezo imechukua jukumu la kutenga wanaspoti katika kambi za mazoezi pale uga wa Moi International Sports Center na pia katika chuo kikuu cha Kenyatta. Waziri wa Michezo Amina Mohamed amesema kwamba ni sharti vikundi vyote vilivyohusika kuungana na kusaidia wanaspoti vilivyo ili matayarisho ya Olimpiki kufuzu bila matatizo. Wanaohusika katika kutenga kambi hizo ni Raji Juli wa Safari Rally, Karwa Koth kiongozi katika Olimpiki ya walemavu na Jared Nyakiba kiongozi katika michezo ya dunia kiwango kisichopita umri wa miaka 20. Majukumu haya yataweza kuwakinga wanaspoti dhidi ya virusi vya korona wakiendelea na mazoezi kama kawaida. Na hizo ndizo habari kutoka mashinani. Jina langu ni Lamech Aungo.